Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya raundi ya kwanza, mchezo wa mkondo wa kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Zambia na Afrika na Afrika ya Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia wakiwaalika Simba Sports Club katika mchezo huu wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo Simba huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wao ile hatua ya awali hawakuweza kuanzia kwa sababu ya ubora wa juu ambao wanao katika viwango vya soka barani Afrika. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu, hamasa na shamra shamra na nderemo kule ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, basi kwa upande mwingine hiko juu sana, kwa sababu ukiangalia wachezaji, mashabiki, viongozi, benchi la ufundi, wote wanautaka mchezo huu, kwa sababu malengo ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanafika mpaka nusu fainali katika kampeni ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba unaamini Simba itakwenda kutoboa na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania huko Zambia, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Sasa kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kukitangaza kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya pale Zambia kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Power Dynamos. Kikosi ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa wachezaji ambao wataondoka ni golikipa Ali Salim Totoro, ambapo Ali Salim Totoro tunafahamu ni golikipa mwenye uwezo mkubwa ambaye tayari ameshacheza mechi kubwa, lakini magolikipa wengine ni Ahmed Feruzi Teru, golikipa huyu naye pia ataondoka, bila kumsahau golikipa Hussein Abeli. Hawa ndio magolikipa watatu wa Simba ambao wataondoka, lakini Aishi Manula tunafahamu ni majeruhi, lakini Ayubu Lakred golikipa mpya huyu hakuweza kusajiliwa katika michezo hii ya awali. Kwa hiyo Simba kama wakifanikiwa kuvuka makundi, basi golikipa huyu atajumuishwa katika wachezaji ambao watakwenda kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Kafu haimtambui Ayubu Lakred kama golikipa wa Simba kwa sababu bado hajasajiliwa katika mfumo wa Kafu. Sasa fahamu wachezaji ambao watakwenda kusajili katika eneo la mabeki watakao kwenda kusafiri ni David Kameta Duchu, Shomari Kapombe, Israeli Mwenda, Mohamed Hussein Shabalala, Hussein Kaz, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh, Henoki Inonga Baka Varane na Soro Kapama. Hao ndio mabeki wa klabu ya soka ya Simba ambao wataelekea katika nchi ya Zambia. Lakini katika eneo la viungo kuna Abdalla Hamis, Mzamiru Yasin, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Clatous Chama, Sadio Ntibazonkiza, Will Esomba Onana, Jimson Mwanuke, Luis Jose Miquissone, Kramo Aubini atakosekana katika eneo lao mawinga ambao watakwenda kusafiri sambamba na viungo, lakini wengine wote watakwenda kuondoka. Lakini katika eneo la washambuliaji, basi klabu ya soka ya Simba Sports Club watakuwa na Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis. Simba wataondoka na mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, Jean Othos Baleke, John Raphael Bocco na Shabani Idi Chilunda. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kuondoka nchini kuelekea katika nchi ya Zambia. E bwana, kwa kikosi hiki, je, unaiona wapi Simba kimataifa kuelekea katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.